Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gudsi ni urithi wetu. Gudsi ni urithi wa Waislamu. Tukizungumzia Gudsi katika Uislamu ni kama wenyewe wanavyosema kwamba ni ulal qiblatain, ni qibla chetu cha kwanza katika vibla viwili. Qibla cha Waislamu cha kwanza kabla ya kuamrishwa kuelekea Makka ilikuwa ni Baitul Maqdis. Wa thalithul haramain, na ni msikiti wa tatu kwa utukufu katika ile misikiti mitakatifu duniani. Misikiti yote ni mitakatifu, lakini kuna misikiti ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wameipa utakatifu zaidi, ambayo kwamba msikiti wa kwanza ni Masjidul Haram ulioko Makka, msikiti wa pili ni Masjidun Nabawi ulioko Madina, msikiti wa tatu ni Masjidul Aqsa ambao kwamba upo katika ardhi ya Falastini. Lakini pia Gudsi ni Madinatul Anbiya, ni mji wa mitume. Mitume wingi waliishi katika mji ule wa Falastini. Na sisi kama Waislamu tumeamrishwa kuwaamini mitume wote bila istithna, pasi na kumvua mtume yoyote. Imani ya Muislamu yoyote haiwezi kukamilika, lazima awaamini mitume wote. Ukiwaamini mitume kadhaa, wengine ukawakufuru, imani yako bado haijakamilika. Lakini mji wa Baitul Maqdis ni masara nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda Mi'raj ilianzia pale. Mola subhanahu wa ta'ala yosema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Katika mji ule ndio mji ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Mola alimletea mitume wote akawaswalisha pale katika Baitul Maqdis. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yenye kujenga mahaba na mafungamano makubwa baina ya Waislamu na Baitul Maqdis. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yenye kuonyesha kwamba Baitul Maqdis ni wirathi na ni haki ya Waislamu wote duniani, sio haki ya Palestina peke yake. Kwa hivyo ni wajibu kwa Waislamu wote, bali na binadamu wote na watu wote wenye dhamira hai ya kujali binadamu na ubinadamu kukemea mauaji ya kimbari ambayo kwamba yanaendelea Palestina. Ni wajibu kwa binadamu wote na mashirika ya haki za binadamu wote kutetea haki ya Palestina na kukemea na kulaani vitendo vya kinyama ambavyo kwamba vinavyoendelea katika mji wa Palestina. Kama Hamasi wamewakosea wale watoto wadogo ambao kwamba wasiojua lolote wamewafanya nini? Wazee ambao kwamba hawajiwezi wamewafanya nini? Wanawake ambao kwamba hawana hila, hawana namna ya kujitetea wamewafanya nini? Hospitali ambazo kwamba ziko kwa ajili ya binadamu wote, si Waislamu peke yake. Na tufahamu kwamba Ghazza si kwamba ni Waislamu peke yake wanaoishi pale, wako Waislamu na Wakristo. Lakini je, kuna mtu aliyopona? Hakuna aliyepona. Wengine wafikiri labda ni misikiti peke yake ndio iliyobomolewa, hata makanisa pia yamebomolewa. Kwa hivyo hawa wamefanya nini? Hawa wamewakosea nini? Ni lazima binadamu wote ulimwenguni tuungane kulaani mauaji yanayoendelea katika mji wa Palestina. Na mauaji katika dini ya Uislamu ni katika makosa makubwa sana. Kuna dhambi kubwa katika Uislamu. Madhambi yote ni maovu, lakini kuna madhambi ambayo kwamba ni maovu zaidi. Dhambi ya kwanza ni shirki. Dhambi ya pili kwa uovu na ubaya katika Uislamu ni dhambi ya kuua. Uislamu umeharamisha kabisa kabisa kusogelea damu za watu ambao kwamba hawana hatia. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, sisi kama binadamu, sisi kama Watanzania, sisi kama mabalozi wa amani duniani Twalaani mauaji ya kimbari na unyama ambao kwamba unaoendelea katika mji wa Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.